Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala ali al-kirami shurafa wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, tuko ndani ya mwezi mfungo wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika hadithi al-Qudusi pale aliposema, in kuntum turiduna rahmati farhamu khalqi, ikiwa nyinyi mwahitaji rehma zangu basi wahurumieni viumbe vyangu. Watukufu wa Islam, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani umegawika katika makumi matatu. Kumi la mwanzo kumi la rahma, kumi la pili kumi la maghfira, lakini kadhalika kumi la tatu kumi la kuachwa huru mja na moto wa Jahannam. Watukufu wa Islam, katika hili kumi la mwanzo ambalo ni kumi la rahma, tumehusiwa mno katika kuhurumiana kwa namna mbalimbali ambazo waja wapaswa kuhurumiana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atueleza, man la yarhamu nnasa la yarhamuhu Allah, asiyewahurumia watu basi Mungu naye hatomhurumia. Hivyo Waislamu tutumie fursa hii katika kuwaasa na kuwakumbusha juu ya suala zima la kuhurumiana, kuhurumiana katika namna ambayo Muislamu mwenzio ambaye amekwama katika masala ya futari, masala ya daku, basi iwe sehemu ya wewe kumhurumia na kumsaidia, kumwezesha katika kufuturu kwake. Lakini pia wako wajane ambao hawajiwezi, wapo mayatima, wapo watu kadha wa kadha katika jamii zetu wanaotuzunguka ambao kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani futari zao zimekuwa ni changamoto, daku zao pia zimekuwa ni mtihani. Basi wewe Muislamu mwenzangu, nitumie nafasi hii na fursa hii katika kukuasa na kukuhimiza juu ya hilo la kuhurumiana. Huu ndio mwezi wa kuchuma na hili ndio kumi la rahma. Asiyewahurumia watu basi hata Mungu naye hatomhurumia. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha na kutusisitizia katika suratu Al-A'raf katika aya nambari 156 pale aliposema, wa rahmati wasi'at kulla shay'in, na rehma zangu imekienea kila kitu. Mimi na wewe hivi sasa tuko ndani ya rehma za Mwenyezi Mungu. Ili tupate rehma zake Mungu lazima pia tuwahurumie wenzetu. Hatuwezi kuzipata rehma zake Mwenyezi Mungu ilhali hatuwahurumii wenzi wetu ambao wasiojiweza, wasiokuwa na uwezo. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.